Mtu kati, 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 mtu kati. Oh yeah. La na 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 na. Hey, yeah, yeah. Na na na. Unaweza we ukampenda kwa moyo, alafu yakakutenda. Unaweza we ukampenda mtu kati.
Mamtu, Loveness. Love. Fungua basi hata macho yako mamtu. Eh? Ni mimi hapa. Fungua uniambie mama, nani kakuletea longu chai nini mamtu mpaka kwenye hali hii? Loveness. Mwamvita!
Vanya kanipiga rungu.
Vanya.
Mzee Funge, sio hicho mimi ambacho nataka kuzungumza. Naomba basi mnisikilize hata kwa dakika moja. Ninachokijua mimi, alompiga mwanao sio mume wangu, ni mtu mwingine kabisa, Mzee Funge.
Mwache.
Funge na kweli au hamna? Hans.
Dada.
Supe.
Dadangu. Dadangu. Wewe. Dadangu.
Supe. Zadi. Mbona sielewi?
Mwamvita, huyu ni dadangu. Tumepoteana miaka mingi sana. I'm happy nimemuona.
Msubiri, umesema nani?
Huyu dadangu. Mwamvita, why? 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 Kwa nini usingeniambia ukweli? Kwa nini usingeniambia ukweli kwamba, kwa nini hata usingenionyesha picha?
Supe, ni mke mwenzangu, nimeolewa naye.
I know. Sometime urafiki unakuwa kama ushetani. Unataka kunisababisha nimuue dada yangu kipenzi.
Ndoa zinavunjika, watu hawaelewani, sababu ya mapenzi, kigugumizi chake, kigugumizi cha mapenzi. Oh.
Kama ningejua nisingefanya haya yote ambayo nilofanya. Dada, naomba unisamehe sana. Mimi Mwamvita ni rafiki yangu, na mimi huko nilikotoka kote nimekuja hapa kwa ajili yake, na sikujua kama wewe ndo mke wa Mweupe. Mimi sikujua dada, na ningejua mimi hata yote mimi nisingefanya. Mungu hivi nakwambia nisingefanya. Dada, naomba unisamehe kweli, naomba
Supe, Supe, Supe. Hebu niambie ni nini? Ni nini hicho?
Ni nini hicho?
Mwamvita, nilienda kwa mganga ili nikuue yeye abaki peke yake kwenye ndoa.
Sikia, hiyo kubwa. Oya we, Funge, we bwana, acheni hizo habari. Funge, ulisema mwanao nimemteka, mwanao si huyu hapa. Haya, nimempiga lungu mimi huyo. Nimempiga lungu, si huyu hapa kitu chuma mma iko. Unanitafutia matatizo.
Jamani, naomba niongee ukweli. Babangu Funge na babangu Mweupe. Kiukweli Mweupe hana hatia yoyote. Na aliyenipiga lungu la kichwa sio Mweupe.
Au kama nimekupiga lungu, sawa nimekupiga lungu.
Mimi namjua vizuri. Aliyenipiga lungu mimi mpaka nikazimia ni kakake na Meluna. Ila kakake na Meluna alinifuata mara nyingi mimi kunionya kuwa mahusiano na mdogo wake hataki. Kwa hiyo hata siku ile ananipiga kabla sijazimia nilimuona kwa mbali. Hata Meluna mwenyewe yuko hapa anaweza akaelezea kiundani vizuri.
Ni kweli kabisa nilichokisema Hansi. Kakangu Vanya ndio aliyempiga na lungu, na siku ambayo anampiga alinifuata na kuniambia, na alinisisitiza kabisa niachane na Hansi.
Wazee wangu, naomba mnielewe kidogo. Mimi na Hansi ni masomo tu, hamna kitu chochote kinachoendelea. Na nimuelewa sana. Mistake ni kuwa tu wao kuingia kwenye mahusiano. Lakini mimi nasema ukweli wa Mwenyezi Mungu, mimi na Hansi hamna kitu chochote kinachoendelea. Na katika hilo babangu, naomba unisamehe kwa kunifikiria vibaya.
Kabisa hakuna kitu kibaya kinachoendelea kati yangu mimi na Kidera.
Kutifishiwe.
Come airport to receive me.
Emergency.
Yes.
Haya, mimi nasema haya mambo yaishi sasa. Hansi na Supe twendeni nyumbani. Haya mambo sisi ni ndugu, tusigombane.
Wewe si ndio unajifanya kimbelembele cha ugomvi?
Meluna, nilikwambia nini kuhusiana na Hansi? Na kuchinja.
Hey.
Bwana Bwana huwa.
Shiva.
We nani we?
We Shiva. Shiva, sio umefanya nini? Shiva.
Hii kesi.
Askari. Njoo hapa wewe mshamba mwenyewe.
Hii kesi.
Hapa askari.
Baba, leo mimi niko tayari kuongea ukweli. Kwa nini nakataa kuwa na Supe?
Sema. Na bahati nzuri kwa sababu Supe mwenyewe yupo, basi anakusikiliza.
Baada ya mimi na Supe kupata mtoto na yeye kuamua kumpatia mtoto mzee wake, niliamua kuchukua maamuzi ya kwenda kupima, na majibu yaliporejea, kiukweli kwa upande wangu alikuwa mabaya. Iliniumiza sana na niliumia. Ndo sababu ya mimi kumblock yeye. Nikablock namba zake na nikaamua kufuta kila kitu juu yake. Nikaamua kuanza maisha yangu mapya.
Supe, ni kweli anachozungumza mwenzio?
Ni kweli baba. Mimi kikubwa nilikuwa natamani kuwa karibu na Hansi, na nipo tayari kumpa maisha yoyote ambayo atakayokuwa anahitaji, kwa sababu mimi ndo nilikuwa sababu ya yeye kupata ili tatizo. Na pia kupata huu ugonjwa baba sio mwisho wa maisha, kuna maisha mengine. Kikubwa ni kujipanga na kujipenda na kuendelea na maisha mengine, kukubaliana na hali halisi.
Hansi, kwa nini haya yote hukuniambia mapema?
Sikukwambia kwa sababu wakati ulikuwa hujafika, na nisubiri muda ukifika nitakwambia.
Ni wakati mzuri pia wa mimi kuambia ukweli wanangu. Mimi nawaombeni kama kuishi mtaishi tu, kwa maana pia hata mimi ni muhanga wa hilo, lakini pia mimi nimekubaliana na hilo, na labda niwaombe kitu, ninyi wote wawili muwe wa kweli kwa watu, kwa maana kupata virusi vya ukimwi sio mwisho wa maisha. Sawa?
Sawa baba.
Basi haina shida.
Kwa nini unakataa kuwa na mimi siku zote?
Sitaki kuwa na wewe kwa sababu bado mdogo. Unahitaji kuwa na maisha yako. Sioni sababu wewe kukimbilia kuwa na mahusiano kwa wakati huu. Mimi nakuonea huruma sana. Naomba shati langu.
Hapana, mimi leo sikubali mpaka niwe na wewe. Kama unanikataa mimi kwa sababu wewe Kidela, sikuelewi kabisa. Hivi wewe Kidela ananishinda nini mimi? Sio kwa uzuri, sio kwa chochote. Sielewi kwa nini unamng'ang'ania sana Kidela.
Kidela kashafika. Sasa naomba utulie hapa hapa usitoke. Usinyanyue mbaraga zako, tulie hapo hapo. Naomba shati langu.
Siwezi kulazimisha mapenzi tena.
Samani, nimewaita hapa kwa sababu nilikuwa na mazungumzo kidogo na nyinyi. Kiukweli Mwamvita mimi leo nimeumbuka. Yule Mwamvita ambaye nilikuwa najiona mimi ndio kila kitu, mimi naweza kila kitu. Kiukweli leo mimi sina cha kuongea, ila tu mpaka naingia kwenye hii ndoa na yote ambayo nilikuwa nayafanya, niseme tu kweli, yote tunaongea mimi na Zawadi, sikuwahi kumpenda Zawadi hata mara moja. Sikuwahi kutamani hata awe karibu yangu, na nilifurahi sana nilivyoingia katika hii ndoa, kwa sababu nilijua kila kitu nitakifanya kiurahisi, na nilikuwa natamani kwenye nyumba nibaki mimi mwenyewe peke yangu, nimiliki kila kitu, nitawale kila kitu. Lakini leo imekuwa sivyo. Na kinacho nifanye nione aibu zaidi, yule ambaye tulikubaliana, ambaye tulikuwa tunafuatana kila mahali, ambaye ndo alikuwa mshauri wangu wa karibu, rafiki yangu mimi, alikuwa ni zaidi ya ndugu yangu. Na mpaka tukakubaliana kwamba twende kwa mganga tumuue Zawadi. Eti leo Supe kumbe ni ndugu yake Zawadi. Tena toka nitoke tumbo moja. Kiukweli nimefanya mengi tena ya aibu ambayo hayastahili katika jamii. Naona hata aibu kuangalia, naona hata aibu kumwangalia mtoto wangu. Kila kitu najionea tafani. Teka wapi sura yangu mimi hii leo? Mweupe, mimi sistahili kuwa mke wako, sifai kabisa. Zawadi, mimi sistahili kuwa mke mwenzio. Wewe Zawadi ni mwanamke mmoja mzuri, una roho nzuri, una upendo.
Kwenye dunia sidhani kama kuna mwanamke design kama yako alobaki. Itakuwa ni wewe, wewe peke yako. Kwanza unampenda sana mtoto wangu. Unamjali sana Kilela. Wewe ni zaidi ya mama kwa Kilela. Una mapenzi ya dhati sana kwa Kilela kuliko mimi. Mimi sijawahi wala Kilela hawezi kunipenda kama anavyokupenda. Nimekuja kufanya ujinga tena mbele ya mtoto wangu mwingi mwingi mwingi. Zawadi, naomba nisamehe. Mweupe, naomba nisamehe. Mimi leo nimeumbuka. Kilela, nisamehe wanangu. Mapenzi.
Mwamvita, sidhani kama ni wakati sahihi wa kuendelea kuongea mazito yaliyoko kwenye uvungu wa moyo wako. Uzuri ukweli umejulikana. Kila mtu anaujua ukweli, mume wetu, mwanao na watu wote wanaojua ukweli. Uzuri zaidi, mimi sina roho ya kulipiza. Sina roho ya kisasi kwenye maisha yangu. Sikuwahi kufundishwa kulipa ubaya kwa ubaya. Let me tell you something. From bottom of my heart, nimekusamehe. Yamkini kwa ubaya uliokuwa nao unaweza kuchukulia kwamba kila rahisi rahisi na kutega. Sina chuki yoyote na wewe. Naomba nikukaribishe kwenye maisha yangu kwa awamu nyingine. Mume wangu, sitamani Mwamvita aondoke. Naomba aendelee kubaki na sisi. Aendelee kuwa mke mwenzangu. Na uendelee kuwa mume wetu tukupendaye. Na kwa faida yenu familia, kubwa zaidi kwa Mwamvita ulishike likawe namba moja. Kaombe toba kwa Mola wako, kwa sababu tumefundishwa upendo. Kwenye kitabu cha Kutoka Mungu katoa amri 10. Ulichokuwa unakifanya wewe ni tamaa, na tumekatazwa kutamani visivyokuwa vyetu. Kama ipo ipo tu Mwamvita. Nilijua sana kama unampenda Mweupe, that's why nikakukaribisha uwe karibu yetu. Umuombe toba Mola wako kwa sababu umemkosea sana. Sitaki kukuhukumu nikasimama nafasi ya malaika wa hukumu, hapana. Na kukumbusha tu. Na mimi naomba nikaishi kwenye nyumba ya kule kwa ridhaa yako mume wangu.
Hapana Zawadi, wala siwezi kukubali hilo, kwa sababu nyinyi wote ni wake zangu na bado nawahitaji. Nimemsikiliza kwa makini sana Mwamvita, amejielezea na inaonyesha wazi kwamba anajutia kwa kile ambacho anakifanya. Na ukifanya kosa ukijua kama ni kosa inakuwa ni fundisho kwako. Kwa hiyo ameongea kwa uchungu, na wakati mwingine maneno yanapokuwa makali yanakuwa kama mkuki, yanachoma na unayaelewa. Sio siri, wakati anazungumza moyo wangu, mwili wangu ulikuwa unatoka mpaka goosebump. Hata moyo wangu ulitamani uruhusu macho yatoe machozi, lakini kwa sababu mimi tu mwanaume nikawa nayakataa, narudisha yale machozi kwa ndani. Machozi yamejaa tumboni. Wewe ni mke wangu na Zawadi ni mke wangu, wote nawapenda na nawahitaji, siko radhi kuwapoteza. Sawa mama?
Baba, wewe ni mtu katikati yetu, huku mamangu Zawadi, huku mamangu Mwamvita, tunakutegemea sana.
Kiukweli kabisa mume wangu, wewe ni mtu kati. We love you.
Thank you.
Bakidela, wewe ni mtu kati.
Mtu kati, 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 mtu kati.
Mimi ni mtu kati katikati yenu. Hamna kitu kizuri na enjoy Kama nikiona wote mnanipenda, napenda kugombaniwa.
MTU KATI, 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 MTU KATI,